Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua neno msaidizi linalotumika pale kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili ni Ezer. Ezer yani msaidizi, ambapo hapo ndio hapo tunapata neno Ebeneza, Ebenezer. Ile Enezer ile ina maana ya msaidizi. Sasa msaidizi ambaye Mungu alimleta pale haimaanishi kwamba yeye ni mdhaifu. Ina maana msaidizi ni yule ambaye anajitokeza wakati mambo hayajakaa sawa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni neno hilo ambalo pia linatumika kwa Mungu anapowasaidia, ndio maana anaitwa Ebeneza, yani Mungu ndiye msaada wetu, Mungu ndiye ambaye ametufanya mambo yaweze kukaa sawa. Kwa hiyo huyu msaidizi anapokuja pale, Adamu alijua kabisa kuna vitu ambavyo vilikuwa havikajakaa sawa, lakini kwa kuwa amekuja huyu msaidizi, kuna vitu vitakaa sawa, na ndiyo maana alifurahia, akamfurahia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kabla ya anguko vitu viko vizuri. Sasa shida ambayo tunakuja kuipata ni baada ya anguko, baada ya dhambi kuingia katika uso wa nchi, baada ya mwanadamu kuruhusu dhambi ikapenya ikaingia ndani yake, shida ikatokea kuanzia hapo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi ni mbaya. Mwambie mwenzako dhambi ni mbaya sana. Dhambi ni mbaya. Iliharibu vitu. Iliharibu kule kuchekeana kwa Adam na mke wake, kumfurahia, kumsemea maneno mazuri, ilivunja yale mahusiano. Kwa hiyo mwanadamu anapoanguka, mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu, yale ambayo niliyasema jana, yale ya hivi ya juu, yakawa yameathiriwa. Mwanadamu anaanza kumkimbia Mungu. Mahusiano yamevurugika kwa sababu ya dhambi. Lakini dhambi haikuathiri tu mahusiano ya hivi, ikaharibu pia na mahusiano ya hivi, yani ya mtu na mtu. Na ndio maana kutokea hapo tunaona hata baada ya Adam kuanguka katika dhambi kupitia Eva, mahusiano yao pale hayakuwa mazuri. Mungu anapotokea kumuuliza Adam kwamba kwa nini unasema uko uchi? Je, umekula tunda ambalo nikwambia usile? Kutokea pale tunaona Adam lugha zake zinabadilika sababu ya anguko. Anasema si huyu mwanamke uliyemleta ameleta shida. Ile ni lugha ya lawama. Kabla ya anguko ana lugha tamu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya anguko ana lugha tamu. Huyu ni mwanamke, huyu ni mke wangu, ni nyama katika nyama yangu, ni mfupa katika mfupa wangu. Sasa mambo yameharibika, dhambi imeingia, inaharibu hata ule mtazamo. Anasema si huyu mwanamke uliyemleta ndiye amesababisha haya. Kwa maana nyingine anamlaumu Mungu. Wewe usingemleta huyu, hii shida isingetokea. Lakini ni nini? Ni sababu ya anguko la dhambi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada ya hapo tunaona mahusiano yanavurugika, si tu ya Mungu na Adam, lakini Adam na mke wake, kuna vitu vinaanza kukwama pale. Lakini tunakuja kuona pia baada ya hapo mahusiano kati ya mtu na mtu yanaanza kwenda vibaya. Ndio hapo ambapo tunaona hata watoto wa Adam na Eva, Kaini na Abel, na wenyewe wanaingia katika mtafaruku, ni kwa sababu dhambi imeingia na imeleta shida. Sasa dhambi iliathiri vitu vingi pamoja na ndoa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ilipoingia ikaathiri kila maeneo, ikaathiri uumbaji, ardhi ikalaniwa, vile vitu vyote ambavyo vilikuwa vizuri vikaharibika kwa sababu ya dhambi. Mahusiano yakawa ya lawama, kama ambavyo tunaona pale. Adamu anamlaumu mke wake, mke wake naye analaumu kitu kingine. Kwa hiyo sasa pale tunaona dhambi imeleta vurugu, lawama zinaingia, uchungu unaingia, ardhi inalaniwa, ile ya utakula kwa jasho inaingia mahali pale. Mwanzoni Adam alikuwa anafanya kazi Kwa ajili ya furaha, kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Alifanya kazi kama sehemu ya ibada ya kumtukuza Mungu. Lakini baada ya anguko kunakuwa na ugumu fulani ambao uliokuwepo. Kwa hiyo pia ardhi inalaniwa. Kwa hiyo na mahusiano ya mwanadamu na mazingira yakawa ni ya kiuharibifu. Yaani mwanadamu akawa anaharibu mazingira badala ya kuyatunza. Hiyo ni matokeo ya anguko hayo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Akikuta miti badala ya kuitunza anafyeka, katakata, yani hivyo, yani kila kitu kukawa na uadui pia kati ya mwanadamu na nini na mazingira. Kwa hiyo imetokea hapo ni kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Sasa kwa kuwa somo ni somo la ndoa, tunataka kuangalia jinsi ambavyo anguko pia liliathiri nini jamani? Ndoa. Kwa hiyo anguko limeleta shida katika ndoa. Mahusiano yakawa ni yale ya kulaumiana, mahusiano ya uchungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona ndoa inakutana na changamoto nyingi. Moja ya hizo changamoto ni changamoto la anguko, kwamba kila mwanadamu ameanguka katika dhambi. Kwa hiyo sio mkamilifu. Mwanamke sio mkamilifu, mwanaume sio mkamilifu. Kwa hiyo kwa ile tu kwamba wamekutana viumbe wawili ambao tayari wana shida ya dhambi ndani yao, kuna kuwa na matatizo mbalimbali ambayo yanazaliwa na hilo. Kwa hiyo tatizo mama ni kwamba kuna anguko kati ya mwanadamu na mke wake ambao wamemkosea Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni shida ya mahali pote. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba sisi Wakristo kwa kule kuokoka, jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wokovu ulikuja kushughulika na laana ya dhambi, kututoa katika ile laana ya anguko. Kwa hiyo kutufanya angalau kuwa na unafuu kuliko mtu ambaye hajamwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa wokovu unatusaidia, wokovu unatupa neema. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia Roho Mtakatifu tunapewa uwezo wa kushinda, uwezo wa kutoka katika changamoto ambazo tutaenda kuziona, zile changamoto ambazo zipo katika maisha yetu. Kumbuka tumeanza na ile andiko la nikamatieni mbweha wadogo wadogo, zile changamoto ambazo zipo katika ndoa. Sasa kwa uweza wa Roho Mtakatifu, kwa kazi ya msalaba, Yesu Kristo alipokufa pale msalabani, ile damu yake ilipomwagika ilitutengeneza, iliturudishia mahusiano. Ndio maana tuna mahusiano na Mungu, kwa maana Yesu alipokufa msalabani, damu yake ikamwagika, ilitengeneza mahusiano yaliyokuwa yamevunjika, yaliyokuwa yameharibika. Ndio maana tunaweza kwenda mbele za Baba tukamuomba, kwa sababu tayari tumekwisha kupatanishwa. Kwa hiyo ile kazi ya msalaba haikupatanisha tu mwanadamu na Mungu, iliendelea kutengeneza na kuboresha changamoto nyingine ambazo zimetokana na anguko la mwanadamu katika dhambi. Kwa hiyo sisi ambao tumeokoka tunayo neema. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani sisi tunacho kitu cha ziada tunapopita katika hizo changamoto, sawa na wanapopita wengine, lakini sisi tunayo nguvu, tunacho kitu cha kutupeleka mbele, tuna mahali pa kupiga kelele, tuna namna ambayo tunaweza tukamwambia Bwana, tunaomba ututoe, tunaomba utusaidie, tunaomba utuwezeshe, kwa sababu tayari ndani yetu Bwana amekwisha kumimina utu mpya ambao unakaribiana na ile hali ya kabla ya anguko. Kwa hiyo hali ya kumpenda Mungu, unajua nimekwambia anguko lilisababisha kukawa na lawama kati ya Adam na Eva. Anguko lilisababisha kukawa na uchungu. Anguko lilisababisha kukawa hakuna maelewano. Kwa hiyo nguvu ya wokovu, damu ya Yesu inapokuja inaanza kutengeneza yale yaliyokuwa yameharibika, yanaanza sasa kutengenezeka. Ndiyo maana hata sisi watu tuliookoka, ndoa zetu haitakiwi zifanane na watu wengine, kwa maana ya kwamba sisi tunacho kitu cha ziada, ile nguvu ya anguko ya dhambi ambayo inaweza kufanya tukalaumiana, ambayo inaweza kufanya tukawa na chuki na uchungu, ile tayari imeshaanza kutafunwa, imewekwa vizuri na damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Ndiyo maana tuna kila sababu ya kwenda mbele za Mungu na kumwambia Bwana, tunaomba ingilia kati, kutana Bwana na ile hitaji, na Mungu anafanya kwa sababu tayari amekwisha kuachilia neema katika maisha yetu ya wokovu, neema katika maisha yetu ya ndoa, neema katika maisha yetu ya kulea.
Tunacho kitu cha ziada ambacho kinapambana na nguvu ya anguko, nacho hicho kitu ni damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Kwa hiyo ipo neema ya kutosha ya kukusaidia, na ndiyo maana Roho Mtakatifu aliratibu hii semina ili tuweze kujua hiyo neema ambayo ipo ya kutusaidia na kutuvusha. Usiwe na hofu, mwambie mwenzako usiwe na hofu, Roho Mtakatifu yuko kazini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa anguko hilo limesababisha changamoto hizo ambazo tunaanza kwenda moja baada ya nyingine. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaanza kuangalia wale mbweha wadogo wadogo ambazo ni changamoto katika ndoa. Na nikwambie, hakuna ndoa isiyokuwa na changamoto. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ndoa isiyo na changamoto. Zipo. Kwanza, kwa nini? Kwa sababu tunaishi katika dunia iliyoanguka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hata sisi walimu wenu kuna changamoto tunapitia, lakini nini kinatutofautisha na watu wengine? Ni jinsi ya kukabiliana na hizo changamoto. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunacho kitu cha ziada ambacho kinatusaidia na sisi tunataka kikusaidie. Kimetuvusha na sisi tunataka kikuvushe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mchungaji, ni mwalimu wa wachungaji, niko kwenye ndoa. Kwa hiyo uchungaji na kuwa mkufunzi haviniondoi kwenye zile changamoto, kwa sababu ambazo tutaenda kuombea pale. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kinachonisaidia kuvuka ni ile neema ambayo na wewe ipo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ile damu ya Yesu haipo kwa ajili ya mimi peke yangu, ipo kwa ajili ya kila mwamini, ipo kwa ajili ya kila Mkristo, ipo kwa ajili ya kila anayelitia jina la Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametuita kwa ajili ya mambo haya na anatupa neema ili tunapoweza kusimama mbele zenu tuambie hivi ndivyo ambavyo damu ya Yesu imetusaidia, hivi ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu anatupitisha, hivi ndivyo ambavyo tumeweza kushinda. Kama tulishinda, na wewe unaweza kushinda. Kama tulipita, na wewe unaweza kupita. Maana Roho wa Bwana ni yule yule, damu ya Yesu ni ile ile. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo nataka tuviangalie ambavyo vitakuonyesha kabisa ya kwamba hakika haya mambo yapo. Unajua, ndoa huwa inakutanisha watu wawili tofauti. Sema watu wawili tofauti. Sema watu wawili tofauti wenye akili timamu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haikutani mtu mmoja mwenye akili timamu alafu mtu mwingine chizi. Kwa hiyo ndio jana mama kana anasema hivi, unakuta mtu mwingine anasema, huyu mwanamke bwana ana akili. Sasa kama ana akili, kutokuwa na akili kulianza lini? Eti kulianza lini? Ina maana ulikuwa hujui. Ina maana kuna kipindi ambacho ulipoungana naye uliona yuko sawa sawa. Labda hukujua kwamba hana akili kwa sababu wewe ulikuwa huna akili zaidi, ndio maana ukampata asiyekuwa na akili. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maana kama wewe una akili alafu ziko vizuri, usingeweza kumpata mtu ambaye hana akili. Labda ajali ilitokea hapa katikati ya safari ndio zikachomoka labda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokuwa unaangalia unamsemea vibaya mwenzi wako, ujue pia wewe unajinyoshea kidole kwako wewe mwenyewe. Ukimwita mbuzi basi wewe ni beberu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mtu mwenye akili timamu hawezi akaoa mbuzi. Hii takataka. Sasa takataka wewe ujue ni zaidi, maana ulivutiwa na takataka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndio iko hivyo. Ndoa inakutanisha watu wawili wenye akili timamu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hawa watu wanatofautiana. Wanatofautiana. Tutaenda kuongeza tofauti ambazo pia zinaleta changamoto. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatofautiana vitu vingi sana. Nilivyolelewa mimi na alivyolelewa Beti, very different. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutaenda kujifunza nguvu ya malezi na makuzi. Vile vitu vilivyonitengeneza mimi hadi nikafika pale, nina namna nilivyokuwa shaped, nilivyotengenezwa. Kuna namna ambayo ametengenezwa. Tutajifunza hayo mambo. Ninapokuja kukutana naye ni mtu mzima, anajua, ana mifumo ambayo anaelewa haya ndiyo maisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na moja kati ya changamoto ambazo tutakutana nazo kwenye ndoa na katika ushauri ni pale ambapo mmoja huwa anajaribu kumbadilisha. Nataka uwe unafanya hivi, ninakupa miezi mitatu ubadilike. Hilo ni kosa kubwa sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kosa kubwa sana. Na ndio hapo tunataka tujifunze hivyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na Beti wote tumeokoka, wote ni watoto wa wachungaji. Lakini kuna ile mifumo iliyotulea, iliyotutengeneza. Sio dhambi wala haina shida, ni jinsi tu ambavyo mimi nimelelewa. Ile ndio imenitengeneza. Tunasema unapomuona mwanadamu yoyote, vile unavyomuona, anavyoishi, anavyoongea, anavyoitikia, anapokutana na changamoto, jinsi anavyoitikia, anafanyaje, huwa ni matokeo ya alivyopikwa tangu akiwa mdogo. Anavyosalimia. Ukisema mtu ana heshima, yani hiyo heshima haijaanzia hapo mlipokutana naye. Kuna mahali alitengenezwa mpaka mshepu akawa hivyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaiongea hiyo mbele ya safari. Kwa hiyo ni watu wawili ambao wanatofautiana vitu vingi. Kuna kutofautiana mila na desturi, tutaliongea hilo. Yeye ni mwanamke, mimi ni mwanaume. Kuna namna ambayo tunatazama vitu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani jinsi Mungu alivyoumba kutazama mambo, yani ni tofauti sana. Tutaliongelea hilo. Nikiwatoa mwanaume na mwanamke pale pale nje, nikamwambia nendeni pale nje, alafu nikamwambia mrudi. Nikauliza, jamani, pale kuna magari? Yapo. Hebu nielezee sifa za magari. Mwanamke atakwambia kuna moja jeupe zuri, limepaka rangi ya njano, lina rangi ya njano. Ukimuuliza namba lile ambalo umelipenda sana, namba zake ni zipi? Kwani lina namba? Yaani jinsi ambavyo Mungu amemuumba, kuna vitu ambavyo ukimpeleka mahali, kuna vitu ambavyo ndio focus, ndio vitu vya msingi vya mwanamke kutazama. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanaume ukimtoa pale, anaweza asiangalie sana masuala ya rangi, ataangalia namba za gari, ataangalia matairi, ataangalia hii gari inaweza ikabeba watu wangapi, ukiiona hivi ile kwa kuangalia tu anaweza kusema hii watu sita wanaingia humu ndani. Mwanamke hiyo vitu sio vya kwake, ataangalia rangi ilikuwa imeoshwa au ina tope, hivyo yani vitu ambavyo ataangalia. Kwa hiyo hata ukija ukiuliza, kuna maswali ambayo mwanaume hatajibu, kuna maswali ambayo mwanamke hatajibu. Na sio kwamba ni makosa, ndivyo ambavyo Mungu ametuweka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna tabia ambazo ni za kiwanaume, kuna tabia ambazo ni za kiwanamke. Ndio maana katika hiki kitabu tunasema kuna mahitaji matano ya msingi ya kijinsia. Kuna mahitaji matano ya msingi ya kijinsia kwa mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo hivyo ni muhimu pia tukavifahamu. Mwanandoa mwenzako anapokuwa anaiishi jinsia yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Anaishi jinsia ya kiume, anaishi jinsia ya kike, usikwazike, usilaumu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu hivyo ndivyo ambavyo Mungu amemweka kuwa mwanamke, kuwa mwanaume, hawezi kuishi kama mwanaume wakati ni mwanamke, hawezi kuishi kama mwanamke wakati ni mwanaume, maana ndivyo Mungu amemweka. Kwa hiyo namna ya kuendana vile ni kujua kwamba hapa ninaishi na mwanamke na sio mwanaume mwenzangu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu. Kwa kuna vitu fulani vitafanyika unavifurahia na wala umsumbui wala umwambie hey, hey, mbona umechelewa kutoka ndani? Tutaongea hayo mambo baadaye. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anauishi mwanamke. Sasa ndoa inakutanisha watu wawili wenye akili timamu, wanaotofautiana sana mitazamo, wanatofautiana sana mila na desturi, wanatofautiana sana walivyolelewa, wanatofautiana sana hata jinsi ya kuzaliwa katika familia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwetu ni wa mwisho. Msinione hivi napendeza, ni wa mwisho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu mke wangu ni wa kwanza. Tayari tu hapo ni shida. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini? Ni shida. Yeye wa kwanza, mimi wa mwisho. Alafu bahati mbaya wa mwisho ni mwanaume. Alafu mimi nimezaliwa, tuna dada wengi katika familia yetu. Kwa ni mwanaume lakini nimezungukwa na wadada. Lakini pia sio tu mwanaume wa mwisho, mwanaume wa mwisho ambaye pia wazazi wangu walinipata katika wakiwa umri umekwenda, lakini pia mwanaume yule aliyekuwa ametangulia huko mbele alikuwa ni kaka mkorofi, muuni muuni. Kwa hiyo sasa ninapozaliwa mimi, kwa hiyo yani ndo wote wako hapa. Wadada wananiangalia, wazazi wananiangalia, kila mtu ananiangalia. Kwa hiyo unakuta kuna namna fulani ambayo nimelelewa nikiwa na mitazamo fulani. Lakini mimi ni mwanaume ambaye natakiwa niwe kichwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Alafu nina mke ambaye ni mzaliwa wa kwanza katika familia. Kuna watu wako nyuma yake wanamwangalia ili aweze kufanya maongozi, kutengeneza njia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Awe mstari wa mbele, afanye vizuri ili wadogo waseme dada alifanya hivi. Kwa hiyo ndani yake kuna kuwa na ile hali ya kuwa kiongozi. Alafu anakuja kupata mwanaume ambaye ni mwisho. Alafu mnakutana pale. Lazima tu kuna cheche fulani zitatoka pale. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mtatuelewa baadaye. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vitu hivyo, ni mbweha wadogo wadogo. Ule mstari unaokusomea tukamatieni mbweta wadogo wadogo, ni vitu ambavyo ukitulia ni vitu vidogo. Hakuna namna unaweza ukawaza kwa mapana kwamba hivi ile tu kwamba mke wangu yeye ni wa kwanza alafu mimi labda ni wakaribia na mwisho, hiyo inaweza ikaleta changamoto katika ndoa. Ndiyo inaweza kuleta. Tutaenda kujifunza. Kwa kuna baadhi ya migogoro ambayo tunakutana nayo, yani sio dhambi, ni swala tu la kujua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wala sio la kukemea pepo huyu. Sio pepo. Yaani ni mwanamke, ni yule mwanamke. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mazingira aliyokulia, ni mila na desturi. Hivyo vitu tutaenda kuviangalia. Ukishavijua hivyo tayari unasema haleluya, asante Bwana, tumepona, tumejifunza, umetufungua, yani hivyo. Kwa kuna vitu vitatokea mnacheka badala ya kulaumiana. Mnagonga aisee. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wala hutanuna. Kuna vitu vidogo vya kawaida amefanya mwenzako, utanuna hadi kesho kutwa. Kumbe ni vitu tu vya kugonga aisee. Kumbe ndo hii. Kumbe ndo ulilelewa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni malezi na makuzi yako Bwana. Tutakupa stori zetu sisi. Maana sisi huwa hatuongei nadharia, tunaongea vitu, hatuongei tu hivi, tunaongea vitu ambavyo tumekutana navyo pamoja na utumishi na shule tulizonazo, lakini kuna misuguano. Tutakupa hizo story hizo na jinsi ambavyo tulivuka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema Mungu akamfanyia msaidizi wa kufanana naye, na hawa watu wakaungana wakawa mwili mmoja. Sasa unaweza kuuliza wa kufanana naye kivipi? Hizo tofauti zinatokana na nini? Unasema bwana tunatofautiana sana. Ni kweli, tunapounganishwa katika lile agano la ndoa, Neno ndoa kwa lugha ya asili ambayo Biblia iliandikwa ni neno linalomaanisha kwamba kuchukua vitu viwili kutoka upande mmoja vinavyotofautiana na kuviunganisha, kuvileta pamoja hadi kinakuwa mwili mmoja. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na kweli kama unavyoona mwanamke ni tofauti na mwanaume, ana malezi na matukuzi tofauti. Ni Adam tu na Eva ambao hizo changamoto za mila na desturi hawakuwa nazo, lakini sisi baada ya anguko tumeathiriwa na vitu vingi sana. Kwa hiyo kile kitendo cha mimi na Beti kuja kukaa pamoja na kuwa mwili mmoja na kuanza kwenda ni mchakato, lakini agano la ndoa la kutufanya sisi kuwa mwili mmoja kiroho linafanyika siku ile ile mara moja pale madhabahuni, tayari tumekuwa mwili mmoja. Lakini sasa ule mchakato wa kwamba sasa tuanze kuishi pamoja, tuwe pamoja, letu liwe moja. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kile anachokitaka na mimi ndio hicho nakitaka, ni mchakato. Na ndio maana katika kipindi hicho vitu vingi huwa vinatokea. Tutaongea habari ya vipindi vinne vya ndoa pale. Kuna mambo mengi yanatokea. Ndipo hapo ambapo watu wasio na neema kama hii tulionayo, itafika mahali watasema sasa basi umemwaga maharage, mimi namwaga ugali, kila mtu aendelee kwenda zake. Kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo pamoja na kwamba wameunganishwa, kuna mambo ambayo huwa ni mchakato wa muda mrefu kuja kufanya watu wawe katika sasa lao linakuwa moja, inachukua muda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na hilo ndoa linasababisha matatizo makubwa sana katika ndoa, zile tofauti. Kwa hiyo agano la kuwa mwili mmoja linafanyika mara moja kwa njia ya kuunganishwa na Mungu kupitia mtumishi wa Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kinachohitajika hapa, kama nilivyokuwa nimesema, njia moja ya kushinda kwanza ni kufahamu. Tunafahamuje? Kwa kuelekezwa kama haya yanayoendelea hapa. Tunapewa maarifa, tunapewa ufahamu, ili baada ya hapo tuweze kwenda katika lile jukumu ambalo Mungu ametupatia. Kwa hiyo tendo la kuwaunganisha pamoja hufanyika mara moja katika agano la ndoa, lakini ile hali ya kuwa kitu kimoja, nia moja, mawazo mamoja, huwa ni mchakato. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna vitu ambavyo Beti alifundishwa nyumbani ambavyo vimemtengeneza. Ninakutana naye ni mtu mzima, ana meno 32. Ana namna ambayo anaelewa mambo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hajaja akiwa mtupu, sasa mimi ndio nakuja kuanza kufanya. Nimemkuta ana vitu vyake, ana imani, ana mitazamo, ana vitu ambavyo vimemgusa kutoka kwa wazazi, ambavyo yani ndio vimemtengeneza. Jana alitoa shuhuda za habari ambavyo maisha ya nyumbani yamemshape, yamemtengeneza. Sasa vile ndivyo ambavyo kila mtu anavyo. Kuna mambo ambayo yamemtengeneza huyo mume wako na huyo mke wako. Kuna namna ya maisha, ya mifumo, ya tamaduni, hata zile za familia ile, jinsi ambavyo zimemtengeneza na kumfanya kuwa hivyo alivyo. Kwa hiyo hukumkuta akiwa mtupu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, amina. Sasa hizo ndoa zinasema gongana. Ndoa zinafanya migongano hiyo. Vitu vidogo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wala sio pepo. Mwambie mwenzako, wala sio pepo. Sio pepo. Tutaangalia. Kwa hiyo ubora wa ndoa, ubora wa ndoa zetu unategemeana sana na jinsi tunavyochambua hizo changamoto. Na sisi tunatakiwa tuwe na ndoa bora, kwa sababu nimesema tuna kitu cha ziada cha kutusaidia. Kwanza wokovu, damu ya Yesu ile, lakini Roho Mtakatifu. Hizo ni zana ambazo zipo kwa ajili ya kutusaidia. Maana Yesu anapokuja ni kwa ajili ya kurekebisha matokeo ya anguko. Na anguko liliathiri pia mahusiano. Kwa hiyo tunapookoka tayari tumepewa nguvu ya kufanya vizuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi changamoto naomba sasa tuanze kuziangalia moja baada ya nyingine. Tutaziangalia kama 4 au 5, na ni kusihi tu kwamba vitu vingi ambavyo tunaviongea viko kwenye kitabu hiki hapa. Kwa mfano, kuna changamoto ya malezi na makuzi. Kama una kitabu ukurasa ule wa 27 utapitia pale, au uanze hiyo Okay. Katika changamoto ya malezi na makuzi tunasema kwamba 85% ya tabia za mtu anapokuwa mtu mzima zilijengeka kipindi cha umri kati ya miaka 4 hadi 12. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani zile huwa kuna zile tabia za msingi. Kuna nyakati ambapo zilijengeka sana, na zilijengeka kipindi ambacho ni kile tunasema kwa Kiingereza formative years, yani ni umri wa ujenzi tabia. Na wazazi tungelijua hilo, nyakati fulani tungewekeza muda wetu sana kwao, kwa sababu kile anachokipata mtoto kati ya miaka 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, kwa kuchelewa sana hadi 14, matabia yale ndiyo yatakuwa tabia mama katika maisha yake yote yaliyobakia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu pale anakuwa ni kama udongo mbichi ambao atakayefanikiwa kugusa na kufinyanga pale ndiye atakuwa ameacha alama. Kwa hiyo anapofikisha miaka 15, 16 ni udongo umeshaanza kufanyaje? Kukauka. Sasa unakauka ukiwa uliathiriwa na nini katika hiyo miaka 4 hadi 12. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokuja kuanza kushughulika na vijana wakiwa na miaka 15, 16, 17, tayari pale unapambana. Na ndio maana kulea watoto wa miaka 15, 15, 16, 17 ni changamoto, pasua kichwa. Anameshaanza kupevuka pale, ndoto nyevu, kama ni binti ameshavunja ungo. Kwa hiyo kuna vitu ukishaanza kuviongelea pale, ndio unapoanza pale ni udongo huo umeshaanza kukauka, mtashindana tu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu unanielewa vizuri katika eneo hilo? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe wakati mzuri wa kupandikiza vitu ni huo umri. Anapofika miaka 12 tayari vile vitu vya msingi umeshawekeza, nidhamu, kusalimia watu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuna mtoto wetu tulimzaa Marekani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nyumbani ukija atakusalimia kwa kupiga magoti, atakupatia kitu kwa kupiga magoti. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ana nidhamu za kabila letu kuliko hata watoto waliozaliwa kijijini kule kwetu. Lakini yeye ni Marekani na anaishi Dar es Salaam. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa nini? Kwa sababu katika ule umri ambao ndio unatengeneza tabia, ndio pale tunapandikiza. Kwa hiyo anapokuja kufika umri fulani ambao udongo umeanza kukauka, tayari kile kitu ni sehemu ya maisha yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata akikutana na wajinga wajinga ambao huwa wapigi magoti au anamwambia huu ni udhamani, lakini kuna huu msingi ambao unamsumbua, ndio uliomtengeneza.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu, nidhamu, heshima, kupokea vitu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni umri huo, malezi na makuzi huwa una nguvu sana hata tunapokuja kuwa watu wazima. Sasa anapokuwa amelelewa hivyo, inategemeana na wale ambao walikuwa ndio wanawekeza kipindi hicho, walikuwa ni watu wa namna gani. Ndio maana juzi tukasema ndoa ipo pia kwa ajili ya kufundisha wale watoto wetu wanapokuwa na umri wa miaka 4, 15, 16, pale wanapofika 16 tayari walishatengeneza katika picha ya ufahamu wao jinsi ambavyo mwanamke na mwanaume wanatakiwa waishi. Kwa hiyo darasa la kwanza la kijana kuja kuwa baba bora, darasa la kwanza la mwanamke kuja kuwa binti kuja kuwa mke bora ni lile ambalo alikuwa anajifunza akiwa na miaka 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12. Hilo ndio darasa la msingi. Kwa hiyo kama aliona baba anaishi na mama vizuri, ndani yake inatengenezwa picha, hivi ndivyo ambavyo mwanaume anatakiwa awe. Na huyu mama, huyu binti, huyu wa kike anapokuwa pale nyumbani, maisha yale anayoyaishi, anayoyaona, ndani ya ufahamu wake inatengenezwa picha kwamba hivi ndivyo mwanamke anavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo yale maisha yanakuwa ni darasa ambalo limemkuza na kumlea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, amina. Kwa Kiingereza tunasema kuna kitu kinaitwa primary shaper, yani kitengenezaji cha kwanza, kile ambacho kinamtengeneza. Sasa huyu mtoto inategemeana amezungukwa na watu wa namna gani, wale ambao ndio wanamtengeneza. Kama ni waungwana, ni wema, atakuwa pia muungwana. Hata lugha zake zitakuwa ni za kiungwana, hata kuomba atakuwa anaomba kwa, yani anapotaka hitaji anasema kwa kiungwana, atakuwa ni mtu wa kushukuru. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi moja ya vitu ambavyo Mungu ametupa neema ya kutusaidia kuviwekeza ndani ya watoto wetu ni jinsi ya kushukuru. Watoto wetu wanajua kushukuru. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Watoto wetu wanajua kushukuru. Yaani hata wakienda kwa ndugu zangu, kwa dada zangu, yani wanasema Betty amelea watoto vizuri. Yaani anashukuru hata kitu ambacho unashangaa. Sasa yale ni maisha ambayo atakuwa nayo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, amina. Huyu binti yangu kwa kuwa amelelewa katika mazingira yale ya kushukuru, hata akija akiolewa, mume wake atakuwa akifanya kitu chochote, yani kushukuru yeye sio shida, kwa sababu ni maisha, amefundishwa hivyo, amelelewa hivyo, ameona hivyo. Kwa hiyo yule atakaye kuja kuishi naye hatapata shida, kwa sababu shukurani ni sehemu ya maisha yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hata sadaka za shukurani kanisani hazitamsumbua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako malezi yana nguvu sana. Hazitamsumbua. Sasa kuna mtoto wa kakaangu mimi. Ameshamaliza sijui mwaka wangapi. Yaani ameshasoma, amemaliza chuo kikuu. Kuna wakati fulani nikamsaidia kitu fulani, hakuniambia asante. Ikanikera. Kwani alikuja kuweka kwangu kwa alikuwa anachota. Nikakumbuka ni malezi. Kwa hiyo kumbuka wale watoto wote ni watoto wa Chalo, lakini nilivyolea kwangu na yeye alikolelewa ni tofauti. Yeye shukurani ni kitu ambacho sio sehemu ya maisha yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata atakapokuja kuanza kuishi na mke wake, hata mke anaweza kafanya kitu, yule baba anaweza hata wala asishukuru. Ni life tu. Mama amejitahidi huko, amefanya vitu, amejitahidi, wakati mwingine vingine hata vimemfanya ameumia, anakuja analeta pale, mzee anaona tu ni kawaida. Hasemi asante wala hasemi pole, yani hivyo tu. Sasa huyu aliyetoka kwenye mazingira ya kushukuru, ya kusema asante, na huyu baba ambaye alilelewa katika mazingira ya vurugu vurugu, wakikutana tayari ni shida. Huyu inamsumbua. Yaani huyu mimi nimejitahidi hivi hata asemi asante. Huyu naye anasema nimshukuru kwa nini? Maana Sio, yani sio sehemu ya maisha yake. Nikushukuru nini? Mbona ulikuwa katika wajibu wako? Tayari pale ni mgogoro huo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, amina. Wapendwa, amina. Jamani, mnatuelewa? Kwa hiyo huyo baba na huyo mama, kuna vitu ambavyo unakutana navyo leo au baada ya kuoana, lakini vilipikwa, vilitengenezwa katika hiyo miaka ambayo tunaiita ni formative years. Kwa hiyo tunasema kitaalamu 85% ya tabia za mtu zilitengenezwa katika kipindi hicho. Kama ni mwema, anakuwa ni mwema tu, hata kama hajaokoka ni mwema, maana amelelewa hivyo katika kile kipindi ambacho, yani wakati udongo ni mbichi, alikamatwa na alifinyangwa na mkono ulio mzuri. Kwa hiyo hata akitoka nyumbani akikutana na wakubwa anawasalimia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtu mwenye nidhamu. Akipanda basi kuna mzee anamwona ni mtu mzima, anasema baba, karibu ukae. Asifiwe sana. Hajaokoka ila ana malezi mazuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna huyu ambaye ameokoka lakini hakuwa na malezi mazuri. Kwa hiyo ni vurugu vurugu tu. Ameokoka ila malezi ya ile miaka 10, miaka ile hadi 12 ilikuwa ni miaka rafu. Anaitwa we ng'ombe, njoo huku. Hebu kuja. Wewe takukata mikono wewe. Ndio lugha alizozoea hizo. Kwa hiyo huyu mtu ndio hivyo. Kwa hata akienda shuleni, yani atakuwa ni mtu wa vurugu, hivyo ndio kitu ambacho anakutana nacho. Kwa hiyo katika ufahamu wake, yani ufahamu umeregister, Kuregister kwa Kiswahili tunasemaje? Umeandikisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ufahamu wake umeandikisha ulipokuwa ni mtupu, yani unahitaji kuwekezewa kitu, umeandikisha hivyo. Tunasema ubongo wa mtoto huyo katika miaka hiyo 4 hadi 12, 13, hapo 14, sana sana hadi 14 huwa ni sawa na sponge ambayo haina kitu. Sasa ile sponge ukiiweka kwenye maji yakiwa masafi itanyonya maji masafi. Ukiweka kwenye mkojo inanyonya nini? Mkojo. Ukiweka kwenye maziwa inanyonya nini? Maziwa. Sasa tumelelewa katika mazingira ambayo wengine tulikuwa ni sponge ambayo ilikuwa iko kwenye maji masafi, maji machafu, maji ya kawaida. Kwa hiyo tulinyonya vile, ndio ambavyo huwa vinatufanya tunaonekana tunapokuwa tumefika umri fulani wa kutaka kuoa, kuolewa, tayari ni watu ambao tulishatengenezwa. Kuna mazingira na mila na desturi ambazo zimezitengeneza. Ataongea mke wangu kwenye swala la mila na desturi, lakini nataka niongee sana katika ile eneo la mila na desturi, anaona la malezi na makuzi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokuja kuanza kuishi na mtu, kuna namna ambayo imekutengeneza, aidha ni mtu wa shukurani, mtu wa upendo, mkarimu, kuna vitu ambavyo vimetengeneza hivyo. Kwa hiyo hata kama mtu hajaokoka ni muungwana. Na watu hao ndio hata makanisani Roho Mtakatifu yani anaboresha tu juu, sio
Hana kazi kubwa. Roho Mtakatifu anakuwa hana kazi kubwa sana kutengeneza.
Roho Mtakatifu anakuwa hana kazi kubwa sana ya kufanya vitu katika yule mtu, kwa sababu malezi yake yalikuwa ni ya kiungwana. Malezi yake yanaonekana kama vile tayari ni tunda la Roho Mtakatifu, maana ni muungwana, ni mvumilivu, ana upendo, anajali vitu vya namna hiyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akiingia kanisani huyo, hata wachungaji huwa hatupati shida kuwachunga hao kutokana na malezi yao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna wale ambao walilelewa katika mazingira hayo ambayo ni hayo ambayo ameandikisha vitu vigumu, ameandikisha lugha ngumu. Baba alikuwa ni mtu wa lugha ngumu, mama wa majibu yale ya roporopo yale ya kuropoka, pa limetoka hilo. Hajali kuna watoto, limechomoka na watoto wapo hapo. Kwa hiyo wanaandikisha katika ubongo wao. Hayo ndio maisha. Kuna kitu ambacho tunasema watu wanajifunza bila kunia, yani hujania, lakini kwa sababu ya mazingira unajikuta huko mahali hapo, unajikuta hilo kitu unalo. Kwa hiyo anaenda hivyo. Kwa hiyo hata akija kuokoka, yale mazingira aliyomlea yanakuwa ni hayo ya lugha ngumu, sio muungwana, Sio mwaminifu, sio yani hivyo. Anaweza kaahidi kitu, yani mtafuatilia kama vile tafikiri mliingiza hilo neno la kutoa ahadi, nyinyi ndio mlimuingizia, kumbe alisema mwenyewe. Sasa anakuwa yuko hivyo tu, chenga nyingi sana, lakini ndio vitu vilivyomtengeneza hivyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa Roho Mtakatifu anapoanza kushughulika na huyo mtu, anaanza kwanza kubomoa, kubomoa, anabomoa. Neno la Mungu linapokuja pale linabomoa, linatengeneza. Lakini huyu neno la Mungu linapokuja linajenga, kwa sababu hicho ndicho alichokuwa nacho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nikuulize swali, kwani hujawahi kukutana na watu ambao ni waungwana, wanajali lakini hawajaokoka? Hujawahi kukutana nao wewe? Wapo, si ndio? Tena kwa mtazamo wa nje unasema huyu ndiye ameokoka, lakini yule a a. Sasa ile ni nguvu ya malezi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapokutana tumelelewa tofauti. Nimekupa mfano wa mtoto wa kaka yangu, naye pia ni Chalo, na watoto wangu hawa ni kina Chalo, lakini ukiwaweka pale wanavyo behave, wanavyoenenda ni tofauti. Kwa nini? Malezi. Hawa tumewalea hivi, wanajua hivi, wanaishi hivyo. Kwa hiyo hata wanapokuwa shuleni, yani kuna vitu vinavyowatofautisha na watoto wenzao. Nini? Malezi. Na watu kasema ndoa ni jiko la kwanza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni jiko la kwanza linalotengeneza. Kwa hiyo unavyoishi kuna namna unavyotengeneza wale watoto. Unamtengeneza mke wa mtu, unamtengeneza mme wa mtu. Kwa hiyo unaweza kuona unamletea matatizo mke ajaye, unamletea matatizo mme ajaye wa miaka 25 30 ijayo.